I'm your boy El Jimmy the series presenter. Imekaa kwa muundo huu ndugu zangu, yani umepata free kick dakika ya 90 na timu yako ipo nyuma kwa goli moja, na una wapigaji kwenye timu yako, kuna Bernard Morrison, kuna Aziz Ki, Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama. Ni yupi utamchagua? Tunaziangalia free kick zote ambazo zilipigwa. Hii hapa ilikuwa ni free kick kati ya Simba na Yanga, golini akiwepo Aishi Manula na mpigaji akiwa ni Bernard Morrison, na timu ya Yanga iliondoka kwa ushindi wa goli moja hilo hilo. Free kick nyingine ni hii hapa ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Hii free kick ilikopo ni dhidi ya Oloya. Ni free kick ambayo iliipa uongozi klabu ya Simba Sport Club na kuwafanya watangulie kwa bao moja, na yenyewe pia ilikopo ni nje ya 18. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, umeziona free kick mbili ambayo ni ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka pamoja na ya Bernard Morrison, zote zikiwa nje ya 18 na zote zikiwapo zimetoa matokeo chanya kwa timu zao. Na ya tatu ni free kick ya Saido Ntibazonkiza All Stars kutokea Bujumbura. Ya hii hapa ilikopo ni kati ya Yanga na Dodoma Jiji. Scoreboard ilikopo ni 1-1, nikimaanisha Yanga 1 na Dodoma FC 1, lakini free kick ya Saido iliipa uongozi klabu ya Yanga, pia na yenyewe ilikopo ni nje ya 18. Yani nakwambia hivi ni free kick ambazo ni za muhimu na ziweza kupa matokeo timu zao. Dakika ya 69 ya mchezo hakika ilikopo na manufaa kwa klabu. Na ya mwisho ni ya Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou na be huyu hapa, free kick dhidi ya Simba, ana level scoreboard inakuwa 1-1 kati ya Simba, bonge ya kombola. Option yako ndugu mtazamaji kuchagua ni ipi free kick iliyokukosha na ipi unaweza ukaipa kwamba ni free kick bora kuwahi kupigwa hapa nchini. Na wapigaji ambao nishakutajia hapo, kuna Bernard Morrison, kuna Clatous Chota Chama, kuna Saido Ntibazonkiza na Aziz Ki. Your choice, I need your choice.